Huku watu wasiojulikana wakitoa vitisho kwa wanachama wa jopo kazi iliyoteuliwa kukagua fedha za serikali ya kaunti ya Siaya. Sasa gavana wa kaunti hiyo James Orengo anatoa wito kwa serikali kutoa usalama katika ofisi kulikohifadhiwa stakabadhi muhimu na pia wanachama wa jopo kazi hilo linaloongozwa na mkaguzi mkuu wa zamani wa hesabu za serikali Edward Ouko.
I'm not insinuating anything, but because we want this work to be done as quickly as possible, I'm sure we'll get your cooperation on this. So that these records, they are accountable documents, and as a matter of record, they should be safeguarded and protected.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jopo kazi hilo, hafla ambayo ilihudhuriwa na wanachama wa kamati ya usalama ya kaunti inayoongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Jim Njoka na kamanda wa polisi Michael Muchiri, gavana huyo alidokeza kwamba serikali ya kaunti haiwezi kukwepa kuchunguzwa na umma, akiongeza kuwa hakuna vitisho ambavyo vitamzuia yeye na jopo kazi lake kukamilisha kazi walioanzisha.
There are some people who are already calling members of the task force and threatening. And I'm telling you, it's true that they have been doing that. And if you are prepared and you need for me to make answers or questions, I'm prepared to appear before you anytime. We want them to be decisive and to take action.
Baadhi ya maafisa wakuu katika serikali ya kaunti hiyo wakiongozwa na katibu wa kaunti Joseph Ogutu walitumwa kwa likizo ya lazima na gavana wa kaunti hiyo James Orengo ili kutoa nafasi ya ukaguzi na uchunguzi na tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kugonga vichwa vya habari kwa madai ya matumizi mabaya ya kifedha ya zaidi ya shilingi milioni 4.
Nobody is above the law. Nobody, nobody, nobody.
Frederick Wambua, Undugu TV.